Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri ya mapenzi. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment na kusubscribe. Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya Ami kufanikiwa kukoka ule moto pale porini, waliota na kupitiwa kabisa na usingizi pale pale. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9. Asubuhi na mapema, Emi ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukurupuka kutokea usingizini. Alianza kujinyosha huku akiwa anapiga miayo ya hapa na pale, na mara baada ya kumaliza kujinyosha akatupia macho kila upande na kukutana na moto ukiwa bado unateketeza kuni, japo ilikuwa unafuka tu moshi na kuni zilikuwa zimesambaa mbalimbali. Akarudisha macho yake upande ule ambapo alikuwepo Ami, na alikutana na kitu ambacho kilimfanya shangae. Hakuamini kabisa kama ni kweli Ami alifanya vile kwa sababu yake, kwa sababu alipojiangalia mwilini mwake alikutana na fulana la Ami likiwa limefunika mwili wake, na wakati ule yeye mwenyewe Ami alikuwa kitumbo wazi amelala, hana hata habari. Katika moyo wake Emi alijikuta akiwa ananyong'onyea na kumtazama Ami kwa jicho la huruma kweli kweli, na kisha akachukua lile fulana akamfunika Ami. Akanyanyuka na kisha akavua shati lake jepesi ambalo alikuwa amelivaa kwa juu kwenye blausi yake na kisha kumfunika pia Ami. Emi akanyanyuka na kisha akaanza kujinyosha viungo vyake taratibu kama ilivyo kawaida yake pindi anapokuwa nyumbani kwao. Aliendelea kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya, na kila mara alikuwa anageuka na kumtazama Ami ambaye alikuwa bado amelala tu. Na mara baada ya kufanya mazoezi kwa muda kidogo, na huko miale ya jua nayo ilikuwa ndio kwanza inaanza kuchomoza angani na kufanya mwangazo wa siku mpya uzidi kuonekana kwa umaridadi na umakini. Emi alienda kutafuta kimwinuko kidogo na kisha kukaa juu yake, huku akiwa anaota jua la asubuhi lenye vitamini, na mawazo yake yote yakiwa kwa Ami tu na mambo aliyokuwa ameyafanya usiku wa kuamkia siku ile. Emi alijikuta akiwa na tabasamu peke yake na kugeuka pale ambapo Ami alikuwa amelala na kumtazama kwa muda kidogo, na kisha aliendelea tu na mambo yake mengine, lakini kichwani mwake alikuwa na mawazo na usoni ilikuwa linaonekana tabasamu lililoashiria alichokuwa anakiwaza ni kizuri na kilikuwa kinamfurahisha muda ule. Amina yeye pia akajikuta akiwa anaamka taratibu na kushtuka mara baada ya kuona hakuna mtu mahali pale ambapo alikuwa amelala Emi. Akanyanyuka haraka haraka na kukaa kitako. Alikuwa anajaribu kuangaza kila kona, lakini akajikuta akiwa anatuliza moyo wake mara baada ya kumuona Emi amekaa kwenye kichuguu akiwa anaota jua. Taratibu Ami akanyanyuka na kisha kuvaa ile fulana yake. Aliangalia ile shati ya Emi na kisha akainyanyua na kuikuta na kuanza kusogea pale ambapo alikuwa amekaa Emi. Emi alikuwa ameshajua kama Ami tayari ameshaamka, lakini akajifanya kama anajikausha vile, na alikuwa na tabasamu usoni akiwa anasikilizia tu kile ambacho Ami atafanya. Taratibu Ami akajisogeza hadi nyuma ya Emi na kisha kusimama. Natumaini kwamba utakuwa umeamka salama, Emi akamuuliza vile Ami akiwa na tabasamu. Ami hakujibu chochote, akabaki tu amesimama nyuma ya Emi huku akiwa na tabasamu tu. Nilishakuwa na kitambo tu, Emi alizungumza vile huku akiwa anatazama mbele huku akiwa anarusha mawe msituni. Una macho hadi kisogoni wewe? Ya, unajua kwa nini? Emi alimuuliza vile Ami akiwa anageuka na kumtazama mahali ambapo alikuwa amesimama. Ami hakujibu lolote, akabaki tu anamtazama Emi na kumwonyesha ishara ya kwamba hajui chochote. Wewe ndio njia yangu ya bahati. Popote uendako na imani nitakuwa na wewe, Emi alizungumza vile akiwa anakumbatiana na Ami katika mwili wake, akiwa analaza kichwa chake kwenye kifua cha Ami.
Waliendelea kukumbatiana tu mpaka walipoenda kukaa juu ya kichuguu kile ambacho Amy alikuwa amekalia kabla ya Ami kuamka. Jua la asubuhi ni jua linalopendwa sana na binadamu, na wanadai kwamba ni jua nzuri kwenye ukuaji na uimara wa mifupa, lakini kwetu nadhani litakuwa lina maana sana kwenye penzi letu. Amy alizungumza vile akiwa amekaa pembeni ya Ami na huku kichwa chake akiwa amekilaza begani kwa Ami. Kwa uimara wa penzi letu na kukua kwa kasi ya penzi letu, tunatakiwa kila asubuhi tuwe tunakaa kwenye jua kama hili, na tutaanza leo kulifanya ile swala, na natumaini litakuwa ni swala endelevu kwetu. Na kama kweli unanipenda basi natumaini kwamba hutoacha kukaa juani. Usipokaa jua kwamba nitaumia na hatimaye nitakufa kabisa. Amy alizidi kuzungumza vile huku akiwa ananyanyua uso wake kumtazama Ami usoni ili apate kujua alikuwa anamuelewa ama ndio ilikuwa inaingilia sikio moja na kutokea kwenye sikio lingine. Ni vizuri kama utakaa juani, basi jua hata mimi nitakufa. Ni vizuri. Na kama hautakaa juani, basi jua hata mimi pia nitakufa na kusahaulika kabisa katika dunia hii. Ami naye alizungumza vile pia akiwa anamtazama Amy usoni na kujikuta wakiwa wanagonganisha macho yao. Waliendelea tu kuota lile jua la asubuhi, na huku alikuwa anaendelea kushikana shikana hapa na pale. Wakajikuta wakiwa wanazama ndani ya ule mchezo wa kuchezeana hadi wakaja kushtuliwa na kelele za wanyama aina ya swala waliokuwa wakipandana, ama unaweza sema walikuwa wanajamiana. Mwanzo walijikuta wakiwa wanashtuka kwa sababu hawakujua kabisa hicho ni kitu gani, lakini mara baada ya kuwaona wale swala wakajikuta wakiwa wanacheka, na walikuwa wamesimama wakiendelea tu kuangalia walivyokuwa wanahangaishana. Sasa ndo wanafanya kitu gani pale? Amy aliuliza vile akiwa anamtazama Ami kwa jicho lililojaa huba, na alikuwa anacheka cheka tu kwa aibu na jicho lilikuwa limelegea vibaya. Hata mimi sijui kabisa wanafanya kitu gani, Ami naye alijibu vile akiwa anawatazama wale swala waliokuwa wanaendelea tu kusumbuana kwenye majani. Na alafu acha utane bwana. Amy alijikuta akiwa analegea na mkono mmoja ukiwa kiunoni mwa Ami na mkono mwingine ulikuwa kifuani mwa Ami, na kichwa chake alikuwa amekilaza kifuani upande wa kulia. Unahisi na kudanganya eh? Ndio. Amy aliitikia vile kwa sauti ya chini iliyojaa mahaba kuashiria kwamba tayari kama kuku basi kashaelekea kibra. Nifanye kitu gani ili uamini? Chochote. Amy aliitikia vile huku akiwa anamtazama Ami usoni kwa jicho lililokuwa limelegea. Ami akajikuta taratibu akiwa anamtazama Amy na kuanza kumsogelea kwa kutaka kunyonya na ndimi zao. Yaani unaambiwa kwamba katika hii dunia mwanamke ni mtu hatari sana. Akiamua kitu kifanyike basi kitafanyika tu. Na kwa kudhihirisha hilo, kuna nchi moja huko barani Ulaya. Baada ya vita ya pili ya dunia, nchi hiyo ilikuwa imeharibiwa sana, na wananchi wakawa wanajiuliza waanze na kipi ili kurudisha nchi yao kwenye uchumi wa awali. Wapo waliosema kwamba majengo yajengwe tena, wengine walisema kwamba barabara zijengwe, lakini akina mama wa ile nchi walikuja na wazo lao la kwamba ili nchi yao ijengwe na kwa imara kama zamani, basi hawana budi kuwapa elimu bora watoto wao. Hivyo najua walikuja na wazo gani? Wao waliamua ya kwamba shule nyingi za awali zijengwe na nguvu zote za kiuchumi na nguvu nazo na nguvu zote za kiuchumi zielekezwe kwenye ujenzi wa hizo shule. Wakina mama wale walipigania lile swala mpaka wanaume zao wakakubali, na shule zikaanza kujengwa, zikaboreshwa, na mwisho wa siku nchi hiyo ilikuja kuwa nchi kubwa yenye uchumi mzuri. Ndio ujue kwamba mwanamke huwaga anaona mbali, na akiamua kitu kifanyike basi kinafanyika kweli. Huko ni mbali sana bwana. Hebu kaa hapo hapo mtaani kwako na kuisha, alafu angalia sherehe zile wanazosimamia kina mama. Zinakuwa ni sherehe zenye shamra shamra kweli kweli. Haya, kama hutaki hilo basi turudi kwa mama yetu. Nadhani mshaelewa ni nani naposema kwa mama yetu. Si yule aliyotoka kwenye ubavu wa baba yetu Bwana Adamu. Hivi mnataka kuniambia mmesahau kabisa alivyomshawishi Adamu ale lile tunda la mti wa katikati? Hao ndio wanawake bwana. Na hata hilo swala ambalo wanataka kulifanya Amy pamoja na Ami, mnadhani nani ndio mwanzilishi wa swala hilo? Amy alikuwa anaonekana dhahiri kwamba anahitaji kufanya jambo analotaka kulifanya. Basi bwana wakajikuta wakiwa wanaanza kuvua na nguo mpaka wakajikuta wako tupu kabisa. Taratibu wakaendelea kuchezeana na mwisho wa siku akavunja ile amri ya sita.
Na mara baada ya kumaliza kufanya kile ambacho alikuwa anafanya, wakajikuta wakiwa wanatazama na huku kila mmoja akiwa anatabasamu kwa furaha kwa kuuridhisha mwili wake. Nakupenda sana Ami, sitokuwa mbali na wewe. Emi akajikuta akiwa anazungumzia vile hayo maneno huku akiwa bado wamekumbatiana tu na mpenzi wake. Nakupenda pia mpenzi, wewe ndio nyota yangu ya bahati. Ami alijibu mapigo huku akiwa anambusu kwenye paji la uso Emi. Walizunguka kwenye ile hifadhi ya msitu huku akiwa wanawatafuta wenzao bila kuwa na mafanikio. Na mwisho wa siku safari yao iliisha kwenye mto uliokuwa unapitisha maji kutoka kwenye maporomoko. Walivua nguo zao na kisha wakajitupa ndani ya maji na kuanza kuogelea. Walikuwa wanachezeana tu miili yao kwa raha zao. Unaambiwa kwamba ilikuwa ni furaha iliyoje kwa wawili wale kupata msala kama ule. Unaambiwa kwamba ilikuwa ni furaha sana kwa wawili wale kupata wasaa kama ule. Hakuna hata mmoja aliyekumbuka kwamba walikuwa wamepotea na walikuwa wanahitaji kutafuta njia kusudi warudi makwao. Kila mmoja alikuwa anajua yuko sehemu salama kabisa na yuko na mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuwa naye. Ami bwana, mimi sitaki. Ilisikika sauti ya Emi iliyokuwa inalalamika mara baada ya kumwona Ami akiwa anamwagia maji. Alikuwa anacheka Ami huku akiwa anaendelea kumwagia maji Emi. Mapenzi yalishamili kweli kweli, na kama mtu angewakuta na kuwaona jinsi walivyokuwa, basi isingempa tabu sana kufahamu kwamba wale walikuwa ni wapenzi, na tena angejua fika kwamba wale watu walikuwa na wapenzi wa muda mrefu, lakini kumbe walikuwa hawana hata muda mrefu. Mapenzi ni kizungumkuti. Ama mapenzi muda mwingine huongea hata uongo. Kwa nini nasema kwamba mapenzi kuna muda wanasema uongo? Ni kwa sababu hawa watu wawili walivyokuwa mwanzo, Emi pamoja na Ami, walikuwa ni maadui wasioweza kukata sehemu moja, lakini eti leo watu wale wale wamejikuta ni watu ambao kila muda walitamani kuwa wote na hawakutamani kabisa kuachana hata sekunde moja. Hayo ndiyo mapenzi bwana. Unaweza kujikuta moyoni humpendi mtu, na sio kwamba humpendi, hapana. Huwa kuna roho tu fulani na kukuta mtu na kujikuta ukiwa unamchukia unayempenda, lakini hapo hapo moyoni unatamani sana aanze kukusemesha. Sasa unabisha kitu gani? Ina maana unataka kukataa na hilo? Ukibisha sitokushangaa, kwa sababu sijui kabila lako wala sijui umri wako, na pia sijui mapenzi umeanza lini. Ila kataa ukubali, mapenzi ndivyo yalivyo. Na kuna muda mwingine mtu anajikuta tu hajielewi kabisa kama anampenda mtu ama anamchukia, yupo katikati tu. Nilikwambia mwanzoni kwamba mapenzi hayana maana kamili, na kila mmoja atakueleza kwa jinsi anavyoyajua na kwa jinsi yeye alivyopitia. Mimi pia najaribu kueleza kwa jinsi ambavyo nayajua na kwa jinsi nilivyoyapitia kwa wasichana wote ambao nimewahi kuwa nao. Tuachane na hayo, hebu turudi kwenye hekaheka yetu ya hawa wapendanao wawili, yani Emi pamoja na Ami. Emi, Ami aliita vile huku akiwa anamvuta mkono wa Emi. Niambie nyota yangu ya bahati. Emi aliitika vile kwa mapozi huku akiwa anajilegeza na kwenda kukaa mikononi mwa Ami. Mwanzo sijawahi kabisa kufikiria kama nitakuwa sehemu ya pekee yetu, tena nikiwa na msichana mrembo kuliko warembo wote duniani. Ami aliendelea tu kumwaga sera zake kwa Emi ili kusudi jimbo lake liwe lake kwa miaka mingine, na ikibidi alimiliki milele. Nimechoka hata kukwambia neno na kupenda. Lakini kila baada ya sekunde moja nawaza neno jipya mbadala ambalo nitakuwa nalitumia kukwambia peke yako tu. Ami alizidi kuzungumza maneno hayo na kumwachia Emi, na alikuwa anakamata tawi moja la mti wenye maua mazuri na kisha kulikata. Unataka kufanya kitu gani Ami? Emi aliuliza vile kwa mshangao huku akiwa anamtazama Ami. Shh, shh, shh. Taratibu Ami alianza kulikunja lile tawi bichi na kulifanya kama duara ambalo aliliunga, kisha akawa anatoka kwenye maji na kumtaka Emi amfuate. Bila ajizi wala ubishi, Emi naye akaanza kutoka kwenye maji na kumfuata Ami nyuma nyuma. Ami alitembea mpaka karibu na nguo zao zilipo na kisha alisimama na kumgeukia Emi wakiwa uchi wa mnyama. Ami aliokota nguo za Emi na kisha kumpatia avae, na kisha alichukua naye pia nguo zake na kuanza kuzivaa huku macho yake akiwa kwa Emi tu. Mara baada ya wote kuvaa nguo zile, Ndipo Ami alipochukua lile tawi alilokuwa ametengeneza kama taji lenye maua mazuri na kumvisha Emi kichwani. Mara baada ya kumvisha alisimama mbele yake. Alikuwa anamtazama tu kwa tabasamu pana, na kisha alimshika mkononi na kuanza kutembea naye kwenda kwenye jiwe moja kubwa lililokuwa mbele yao. Hatua zao zilianza kupungua na mwishowe wakasimama kabisa mara baada ya kufika kwenye lile jiwe. Ami haraka haraka alijikagua mfukoni mwake na kisha akakimbia mpaka kwenye mti mmoja uliokuwa pembeni yao, na kisha alikata jani moja refu na kuanza kulikunja kunja na kulitengeneza kitu kama pete hivi. Akarudi pale ambapo Emi alikuwepo, na muda ule wote ambao Ami alikuwa anahangaika, Emi alikuwa anamshangaa sana mwenzake, asijue kabisa alikuwa anataka kufanya kitu gani. Taratibu Ami alimtazama Emi usoni, kisha akatazama lile jiwe kubwa lililokuwa mbele yao. Alikamata mkono wa kushoto wa Emi na kisha kunyanyua taratibu. Emi, Emi, mbele ya jiwe hili naapa ya kwamba nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote ya shida na raha, mpaka siku kifo kitakapotutenganisha. Sitakubali hata siku moja kuwa mbali na wewe. Nakupenda sana nyota yangu ya bahati. Ami alizungumza vile na kisha alimaliza na busu la mdomoni lililotoa na kupokelewa kwa bashasha. Mara baada ya Ami kumaliza kuongea maneno hayo, akamvisha ile pete ya majani ambayo alikuwa ameitengeneza na kumbusu ule mkono, na kisha Ami akampatia Emi pete nyingine aliyokuwa ametengeneza na ikawa sasa zamu yake. Ami, mbele ya jiwe hili naapa ya kwamba nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote ya shida na raha, mpaka siku kifo kitakapotutenganisha. Sitokubali kuwa mbali na wewe. Nakupenda sana nyota yangu ya bahati. Emi naye akajikuta akiwa anarudia maneno yale yale ambayo Ami alikuwa amezungumza mwanzoni, na kisha naye akamkumbatia Ami na kumchapa busu moja kali. Kila mmoja akawa na furaha na akiwa anatazama pete yake. Kila mmoja akawa na furaha kubwa sana baada ya kutazama pete yake ambayo alikuwa amevalishwa na mwenzake. Walishikana mikono na kusogea kwenye lile jiwe huku akiwa anapiga magoti na kuliangalia kwa muda, na mwisho wake wakasujudu mara mbili na kunyanyuka. Walijikuta wakila kiapo ambacho hawatakuja kabisa kuachana wala kutengana mpaka mwisho wa maisha yao. Emi alitoa ile kamera yake na kisha wakajipiga picha pamoja, na walipoiangalia walijikuta wakiwa wanafurahia kwa sababu walipokuwa wanapiga ile picha kulikuwa na ndege wenye rangi nzuri walikuwa wanaruka huko na kule wakionyesha kama kufurahi vile. Picha nzuri sana hii, nimependa sana. Emi akajikuta akiwa anaisifia ile picha huku akiwa anaiangalia tu. Hata mimi pia nimeipenda sana. Ami naye alizungumza vile huku akiwa anamtazama Emi usoni. Walipomaliza kufanya yao na kuogelea, waliamua kuchukua mabegi yao na kuanza kutafuta njia ya kuelekea angalau barabara juu waweze kuomba msaada. Walitembea kwa umbali mrefu sana. Walitumia mchana mzima hadi wakajikuta wamekata tamaa na kuchoka kwa njaa, kwa sababu hata vyakula vilikuwa vimeisha vile vile. Walisimama kisha wakaanza kutazamana, na Emi alionekana kama amechoka sana na kuweka matumaini kwa Ami. Wakati wakiwa wamekaa chini huku akitazamana na Emi akiwa anakunywa maji aliyobakia kwenye chupa yake, mara walianza kusikia miungurumo ya magari kuashiria kwamba barabara ilikuwa jirani. Ami, umesikia kitu gani? Emi alimuuliza vile Ami huku akiwa anashangaa na macho yakiwa usoni kwa Ami. Kumbe na wewe umesikia? Ya, nimesikia. Ami, tumepona kumbe. Msaada uko jirani. Emi alizungumza vile akiwa anatabasamu huku akiwa anasimama na kurukaruka. Tulia kwanza basi. Ami alimtuliza vile Emi aliyekuwa haamini kabisa kwa furaha. Tumepona. Ami alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Emi. Ya, tumepona. Emi aliitikia vile huku akiwa anamkumbatia mpenzi wake. Twende tukaone basi. Ami alizungumza vile akiwa anakimbia kwenda barabarani kwenye makelele yale ya magari. Walianza kufukuzana kwenda barabarani. Ami alikuwa mbele, Emi yeye alikuwa nyuma huku akiwa anapiga kelele kwa furaha. Ami alimwacha mbali sana Emi na akajikuta yuko barabarani na magari mawili ya kifahari yalikuwa yanafunga breki mbele yake. Ami alibaki anashangaa sana mara baada ya kuona magari hayo yakisimama mbele yake, Na alikuwa anashuka yule jamaa bounce aliyesumbuana naye mwanzoni wakati alipotupa ule mpira. Yule jamaa alishuka kwenye gari akiwa ameshika kifaa maalum cha kutafutia simu, na moja kwa moja akawa anatafuta simu ya Amy ambayo walikuwa wameiona kwenye kile kifaa. Kwanza Ami ilimbidi ashangae. Alisimama huku yule bouncer akiwa naye akiwa anamshangaa tu Ami. Wote walishuka kwenye magari wakiwa sambamba na yule mzee ambaye huaga anapenda sana kununua picha zake. Ami, yule mzee akaita vile huku akiwa anawasha sigara yake na kusimama nyuma ya yule bouncer wake. Ami hakuwa na cha kujibu. Alibaki anashangaa tu huku akiwa anatazamana na yule mzee. Umefikaje huku? Yule mzee aliuliza vile akiwa anakunguta sigara yake kwa mbwembwe kweli kweli. Vipi, inaonyesha yuko hapa? Mzee aliuliza vile akiwa anamtazama yule bouncer wake. Ya, anaonekana yupo katika maeneo haya. Yule bouncer alizungumza vile akiwa anakitazama kile kifaa chake kilichokuwa mkononi mwake. Amy naye alikuja mkuku mkuku na kumrukia Ami mgongoni, kisha akaanza kumbusu kwa mahaba bila kujua kwamba baba yake yuko mbele yao. Baba yake Amy alibaki akiwa anashangaa tu hadi kufikia hatua ya kuachia sigara yake na kuanguka chini pale pale. Ami alibaki tu akiwa ametulia kwa sababu hakujua kabisa kwamba yule mzee ndo alikuwa ni baba mzazi wa Amy. Kila mtu akabaki akiwa anamshangaa mwenzake tu. Ami alikuwa anamshangaa yule mzee na yule mzee alibaki tu akiwa anamshangaa Ami na binti yake aliyokuwa akiendelea kumbusu Ami hovyo shingoni. Amy aliyekuwa anaendelea kufanya tu yale mambo akajikuta akiwa anaacha na kuanza kumshangaa Ami kwa jinsi alivyokuwa haonyeshi ushirikiano. Ilibidi sasa Amy ageuke na kutazama mahali ambako Ami alikuwa ameyatua macho yake akiwa anashangaa muda wote. Ila anageuka tu ghafla, Amy akajikuta akiwa anatulia na kushindwa kuzungumza chochote, na akajikuta akiwa anaishiwa nguvu pale pale. Amy hakuwa na chochote cha kuzungumza, akabaki akiwa anainamisha tu kichwa chake chini na kuona aibu. Ami, naona sasa kijana umeamua kuniingilia mpaka kwa binti yangu. Yule mzee alizungumzia vile huku akiwa anazidi kumsogelea Ami alipokuwa amesimama. Lakini habari hiyo ilimfanya Ami astuke sana na kujua kwamba kumbe Amy alikuwa ni binti wa yule mzee. Ni kijana mstaarabu sana, mwenye kujiamini, mwenye busara pia. Nilitokea kukuamini sana tena sana, lakini leo umenikera sana na sitokusamehe hata kidogo. Mzee yule alimaliza kuzungumza vile na kumwasha kofi Ami mpaka likampeleka chini. Baba, baba hana makosa. Mimi ndio mwenye makosa. Kabla hata Amy hajaendelea kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumzia, akakatishwa na baba yake. Naomba ukae kimya. Sitaji kusikia sauti yako kwa sasa. Mzee alizungumza vile akiwa anamnyanyua Ami chini. Nadhani bado hujanijua vizuri mimi ni nani. Basi usijali. Leo utanijua vizuri na uga sipendi kabisa mtu yoyote kucheza na binti yangu yoyote yule. Yaani mara 10 unichezee mimi lakini sio binti yangu. Mzee alizungumza vile akiwa amemkunja Ami kifuani na alikuwa bado anatokwa na damu puani kutokana na lile kofi ambalo alikuwa amepigwa. Mzee aliamua kumchapa makofi matatu ya haraka haraka mpaka Ami akawa anapepesuka kwa maana yalikuwa ni makofi mazito kweli kweli. Baba, usifanye hivyo baba. Amy alipiga kelele huku akiwa anaenda kupiga magoti na kuung'ang'ania mguu wa baba yake na kuomba msamaha kwa baba yake huyo. Baba, bora unipige mimi. Huyu mtu unayemwadhibu ana makosa yote. Please, usifanye hivyo baba. Amy aliendelea tu kulia huku akiwa amemng'ang'ania baba yake mguuni. Wanataka nimsamehe, si ndio? Mzee alimuuliza vile Amy huku akiwa anamshika na kumnyanyua kutokea kwenye miguu yake. Ndio baba, Amy alijibu vile huku akiwa anatiririkwa na machozi mashavuni mwake. Hauna akili kabisa, mpumbavu mkubwa wewe. Mzee alizungumza vile huku akiwa anamnasa kofi zito Amy, likampata shavuni na kwenda kuangukia jiwe lililokuwa limemgonga kichwani. Amy, Ami aliita vile kwa uchungu huku akiwa anawahi kwenda eneo ambapo Amy alikuwa ameangukia na kumwangalia. Amy alikuwa akitokwa na damu kwenye paji la uso wake. Kitendo kile kilimuumiza sana Ami. Alianza kumfuta ile damu huku akiwa amemkumbatia tu. Usijali nyota yangu, mimi nitakuwa sawa. Ami alizungumza vile akiwa anaendelea tu kumfuta damu Amy. Pumbavu mkubwa wewe.
Mzee alizungumza vile akiwa anataka kumnasa kofi Ami, lakini bila kutarajia Ami akalidaka lile kofi na kusimama taratibu na macho akiwa kwa yule mzee. Haona tena nafasi ya kumdhuru Amy mbele yangu. Hata kama ni binti yako, lakini nafasi hiyo haona. Sawa, ni bora uniadhibu mimi ama uniumize mimi kuliko kumuumiza Amy. Ami alizungumza vile huku bado akiwa amemshika mkono baba yake na Amy. Mzee akataka kumpiga kofi kwa mkono wake wa kushoto, lakini Ami akaudaka na ule mkono wa pili vile vile, na huko machoni alikuwa amechafukwa sana, macho yakiwa mekundu. Pale pale Ami alifyatua kichwa kilichotua usoni kwa yule mzee na kisha akamwachia. Mzee alianza kuona kizunguzungu, alianza kupepesuka na kwenda chini mara baada ya kuona bosi wao anaanguka chini. Walinzi wake walishuka kwenye magari na kisha kwenda kumzunguka Ami. Please, naomba msimfanyie hivyo. Amy alienda kusimama mbele ya yule mlinzi mkuu wa baba yake, lakini aliambulia kusukuma hadi akaenda chini. Kitendo kile kilimkera sana Ami. Akajikuta akiwa anaruka hewani na kuachia ngumi nzito iliyotua shingoni mwa yule mlinzi hadi akaenda chini. Unaambiwa kwamba ukitaka kujua nguvu ya mlevi, basi we mwaga pombe yake tu. Ami akajikuta akiwa anapatwa na nguvu za ziada mara baada ya kuona mpenzi wake ameumizwa. Jamaa hawakutarajia kabisa kwa kile ambacho alikuwa amekutana nacho kutoka kwa Ami. Ami akajikuta akiwa anapata nguvu za ajabu na kuanza kuwatandika wale walinzi wa yule mzee. Huwezi amini kwa jinsi yule mzee alivyokuwa anamkubali sana Ami mwanzo na kupenda kazi zake za uchoraji, lakini siku hiyo alikuwa amemgeuka na kutaka kumpiga kikatili. Ami aliendelea kuwapa wakati mgumu sana wale walinzi, lakini kwa bahati mbaya, wakati akiwa anaendelea kuwasurubu wale walinzi, akajikuta akiwa anapokea kitu kizito kilichotua kichwani maeneo ya kisogoni. Ami akajikuta akiwa anakishika kichwa chake mara baada ya kupigwa na kile kitu kizito. Alipogeuka nyuma, alikutana na yule mzee akiwa ameshika kitu kizito mkononi mwake akiwa anamtazama kwa hasira kweli kweli. Baba, Amy aliita vile kwa sauti huku akiwa anahitaji kwenda kumzuia baba yake, lakini walinzi wakamwahi. Mshikeni mshenzi huyo. Mzee aliwaamuru walinzi wake wamshike Amy asije kumsogelea wakati akiwa anamsurubu Ami. Ami akamtazama yule mzee akiwa aamini kabisa kama ndiye yeye aliyempiga na lile gongo, akiwa bado hajielewi wala hajitambui. Ami na mikono yake ikiwa imeshika kichwa chake, pale pale akajikuta akiwa anatandikwa na rungu jingine la kichwani. Hilo likatoa mtaa wa utosini na kufanya Ami alegee kabisa. Mzee akaona haitoshi, alimtandika rungu lingine la shavuni lililomfanya Ami ateme damu na kuanguka chini kama zigo. Ami alianza kupoteza fahamu na kuanza kuona kama watu wapo kwenye ukungu. Taswira yake ilikuwa inaanza kupotea. Mara kaona yule mzee akija na kumuinamia karibu na uso wake na kisha akaanza kuzungumza. Kama ulikuwa unijui mimi ni nani, sasa naomba unitambue leo. Mimi naitwa Mr. Benny. Huaga sipendi kabisa masiara na binti zangu, na huaga sioni shida kumuua kabisa mtu anayeleta mchezo na binti zangu, na ninakuua hapa hapa leo. Halafu mzoga wako tutautelekeza hapa hapa. Utakuja kuliwa na wanyama wa porini, mbwa mkubwa wewe. Yule mzee alipomaliza kuzungumza maneno hayo akanyanyuka. Ami kwa mbali akawa anamuona Amy akiwa analia kwa uchungu sana, lakini sauti ilikuwa haisikiki, na alikuwa anaona jinsi alivyokuwa anajitahidi sana kujinasua kutoka mikononi mwa wale walinzi wa baba yake. Kwa mbali na taswira hafifu, aliona Amy alivyokuwa anaingizwa ndani ya gari huku akiwa anaendelea kulia. Ami alijitahidi sana kunyanyua mkono wake ili mradi anyanyuke, lakini alishindwa kwa sababu nguvu zote zilikuwa zinamuishia. Akiwa anatazama kwa shida, mara akamwona yule mzee akiwa anachomoa kisu kutoka kwa mlinzi wake na kisha kumsogelea yeye alipokuwa amelala. Pale pale Ami fahamu zake zikakata na kuweza kujua kabisa chochote kilichokuwa kimeendelea. Mara baada ya wiki moja kupita, mama yake na Ami akiwa sambamba na Fatuma pamoja na Israeli bila kusahau Queen, walikuwa wamekizunguka kitanda cha Ami aliyekuwa hajitambui. Ami alikuwa amepoteza fahamu kwa muda wa wiki nzima na alikuwa anapumulia mashine maalum ya kusaidia kupumua sambamba na kula kwa kutumia mrija. Kila mtu mahali pale alikuwa na sura ya huzuni kwa jinsi Ami alivyokuwa. Alikuwa kichwani amefungwa bandage na kuachwa wazi sehemu za macho tu.
lakini pua na midomo ilikuwa imefunikwa na mashine ya kupumulia. Na unyama gani jamani waliomfanyia mwanangu? Mama yake na Ami alikuwa anazungumzia vile kwa kusikitika, huku akiwa anatoka na machozi kila alipokuwa anamtazama mwanaye Ami. Na hupaswi kulalamika sana mama. Unachotakiwa ni kumwomba Mungu tu ampe nafuu na amrejeshe katika hali yake ya zamani. Fatuma alizungumza vile akiwa amemshikilia mama yake Ami aliyekuwa amekaa kwenye kiti chake cha matairi. Yale maneno ya mama yake na Ami yalimuumiza sana Israeli, na akajikuta akiwa anatoka wodini alimokuwa amelazwa Ami na kwenda kukaa nje huku akiwa analia kwa uchungu sana. Ni kwa nini anataka kujirudia yote ambayo alishawahi kutokea katika maisha yangu? Israeli alikuwa anajiuliza tu maswali, alikuwa amejinamia tu nje ya wodi. Sio kosa lako Israeli, bali ni kosa la mapenzi. Ilisikika sauti ya Queen akiwa anazungumza huku akiwa amemshika begani. Israeli aliishia tu kutikisa kichwa akiashiria kwamba hataki kuiamini maneno ya Queen, kwa sababu alikuwa amechoka kabisa kusikia neno mapenzi. Ni kwa nini sasa kila siku mapenzi yawe na matokeo mabaya kwangu tu? Israeli alimuuliza vile Queen huku akiwa ananyanyua uso wake uliojaa machozi na kisha kumtazama. Usiseme hivyo Israeli. Ina maana ushakata tamaa kabisa kupona kwa Ami? Aliuliza vile Queen. Sijakata tamaa, ila nini sasa? Na ni kwa nini utoe kauli kama hiyo? Queen alimuuliza vile Israeli huku akiwa anakana kumkumbatia kwa uchungu, akionyesha dhahiri kwamba alikuwa ameumia sana. Walibaki wamekumbatiana kwa muda. Mara wakamwona Fatuma akiwa anatoka wodini mbio huku akiwa anaita daktari. Vipi tena? Israeli akauliza vile kwa mshangao sana, huku moyo wake ukiwa unamripuka akijua kwamba ndo tayari Ami alikuwa ameaga dunia nini. Sio kuna kitu gani kimetokea? Queen naye pia alibaki akiwa anauliza tu. Alikuwa anamshangaa tu Fatuma kwa jinsi alivyokuwa akikimbia kwenda kumtafuta daktari. Wakati wakiwa bado wanaulizana kati ya Queen na Israeli, mara wakamwona Fatuma akija mbio mbio akiongozana na daktari aliyekuwa anakuja na koti lake likipepea hewani kwa nyuma mithili ya mabao ya nzi. Daktari akawapita haraka haraka kuingia kwenye wodi, lakini Queen aliwahi na kisha kumdaka Fatuma. Kuna kitu gani kimetokea? Amezinduka, Fatuma alijibu vile huku akiwa anaingia ndani kwa haraka kweli kweli. Queen na Israeli walitazamana kwanza, na kila mmoja taratibu tumaini la kumuona tena Ami likaanza kumjia, na kisha walianza kupiga hatua za haraka haraka kuingia kule wodini. Walipoingia walimkuta daktari akiwa anaanza kumfanyia vipimo Ami, na huku alikuwa anajaribu kumtolea zile mashine taratibu. Licha ya Ami macho yake kufumbuka, lakini alikuwa haoni chochote kilichokuwa kinaendelea. Daktari alianza kuchezesha kidole chake cha mkono wa kulia na kukipitisha usoni mwa Ami, lakini Ami bado alikuwa hawezi kabisa kuona chochote. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na hii ni Simulizi ya Mapenzi.